A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Hiki ni kitabu kilichopangwa vyema aya zake kisha zikapambanuliwa. Min ladun hakimin khabir, kutoka mbele za mwenye hikma mjuzi, mjuzi mno. Suratu Hud Makia. Hii ni Suratu Hud, imeshuka Maka kwa maana yote, kwa kauli ya Al-Hasan na Ikrima na Atai na Jabir. Hawa wanasema imeshuka Maka yote. Akisema illa aqimi salata al-aya, ila aqimi salata tarfai nahar, isome aya hii. Ni kauli ya Ibn Abbas na Qatada. Wawili hawa ndo anasema yote ni makia, ila hizo nini, ila aya hiyo ndo ambayo imeshuka Madina. Ngaja hapa Aljamal asema qauluhu illa aqimi salata hadha sabqu qalamin idh tilawatu wa aqimi salata bithubuti alwawi. Umeelewana? Au illa falaallaka tarikun ba'dha ma yuha ilaika, hiyo ni kauli ya Muqatil. Muqatil yeye anasema hii imeshuka Maka yote, hata hiyo wa aqimi salata pia imeshuka Maka pia, ila falaallaka tarikun ba'dha ma yuha ilaika. Kwa sasa hizi ila zina wenyewe wasemaji, ama kwa Hasani, Ikrima, Ata, Jabir, wote hawa wanasema hii imeshuka Maka yote, lakini kauli ya Ibn Abbas na Qatada wanasema illa wa aqimi salata tarfai nahari. Kauli ya Muqatil yeye asema illa falaallaka tarikun alaya wa ulaika yuminuna bihi alaya, na vile vile ulaika yuminuna bihi. Usome aya pia vile vile Muqatil asema hiyo pia imeshuka Madina. Anasema 102 au 23 aya, ni aya 102, yani 122 au 123. Nazo ni kauli vile vile. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Kitabun uhkimat ayatuhu, hiki ni kitabu kilichopangwa vyema aya zake, au kilichojazwa hikma aya zake. Tegemeana na uhkima imekuja kwa maana gani, eh? Hamza ya uhkima.
Kwa inawezekana ikawa hii uhkimat ni afala iliyowakiwa kwa majuhuli kutoka katika hakuma. Hakuma kwa maana ya swara hakima, amekuwa mwenye hikma. Kwa hiyo uhkimat ayatuhu, zimejazwa hikma aya zake. Lakini pia yajuzu kuwa hamza siyo ya talia, ila ni ya ahkama, kwa maana ya ihkam, itqani. Ikiwa kwa maana ya itqani itakuwa na maana ya nudhimat nidhaman rasifan mutqana, ndio kilichopangwa vyema aya zake. Sasa anaeleza Jalaluddin, yeye asema biajibi nadhmi wa badii lmaani, kwa maana aya zake zimefanywa vyema kwa nadhmu iliyo ya ajabu na maana yaliyo mazuri ya ajabu. Maanake hizi aya nadhmu yake ni ya hali ya juu kabisa katika fasaha, wepesi wa lafdhi, ijazi, maana kule kufupilizwa, lakini pamoja na kuwa na maana mengi kabisa yaliyo mazuri ya ajabu. Ndo anaposema kwamba wabadii maani uhkimat ayatuhu, zimefanywa vyema aya zake, au zimepangwa vyema aya zake, au zimejazwa hikma aya zake. Thumma fusilat, kisha zikapambanuliwa. Buyinat bil ahkami wal qasas wal mawaidhi, zimewekwa wazi kwa hukumu na visa na mawaidha. Min ladun hakimin khabirin, kutoka mbele za mwenye hikma mno, khabirin mjuzi, maana mjuzi mno eh? Kuna hapa kuna hoja wanaitumia Mu'tazila juu ya kwamba Qur'ani ni makhluq, katika dalili zao na aya hizi, kitabun uhkimat ayatuhu, manake uoni aya zake zimefanywa vyema, zimetengenezwa vyema, ni Mwenyezi Mungu ndo alozitengeneza basi vyema eh. Lakini hiyo haitokuwa hoja kwao, ila ni kwamba maneno haya, hii uhkimat, si kutengenezwa hasa kwa hakika, ila makusudiwa ni kuwa jumali zake na sura zake ziko katika mpangilio mzuri, hazina khalal kwa njia yoyote katika njia, lakini si kwa kutengenezwa kutengenezwa kuliko zuka, bali ni kwa mpangilio wa maneno ya na uasili wake tokea azali. Unaelewana eh? Na akisema min ladun hakimin khabir, hii inaweza ikataalaki na mahadhufi, itakuwa ni sifa nyingine ya kitabu, maana ile uhkimat ayatuhu ni sifa ya kitabu, jumla ile ni sifa, aljumalu baada nakirati sifatu, na hii min ladun hakimin khabirin sifa nyingine. Kwa hapo itataalaki na mahdhuf, lakini inawezekana ikawa min ladun hakimin khabir inataalaki na uhkimat, kwa maana hiyo itakuwa kuna tanazu eh? Uhkimat, fusilat zote zinagombea min ladun hakimin khabir, lakini imetumizwa hiyo ya pili ambayo ni fusilat min ladun hakimin, imetumizwa ya kwanza Uhkimat min ladun hakimin khabiri, ya pili ikawa imetumizwa katika mahadhufi. Pia inahtamil kuwa hii inataalaki na zote mbili, uhkimat thumma fussilat min ladun hakimin khabiri, patakuwa pana tibaki sasa. Uhkimat min ladun hakimin, fussilat min ladun khabiri. Kitabu kimejazwa hikma kutoka kwa mwenye hikma kubwa, lakini vile vile kimepambanuliwa kwa hizo ahkami na nini kutoka kwa mjuzi mno. Naelewana? Manake ahkamaha hakimun wa fassalaha khabirun. Alla ta'budu illa Allah, kwamba msimwabudu yoyote ila Allah. Innani lakum minhu nadhirun, hakika mimi kwenu nyinyi kutokana naye ni mkhofishaji. Nadhirun bila adhabi, in kafartum, mwenye kuwahofisha adhabu mkikufuru. Wabashirun bithawabi in amantum, na mwenye kuwabashirieni malipo mkiamini. Wanistaghfiru rabbakum thumma tubu, bwana wenu kisha tubieni kwake, rejeeni kwake. Wau ya atfi inaotufisha pale kwenye alla ta'budu illa Allah. An mufassira, unafasiri uhkimat ayatuhu thumma fussilat, ndani yake kuna maana ya kauli, hasa kule kupambanua. Ndani yake kuna maana ya kauli. Ikiwa kuna maana ya kauli, basi an ni mufassira, lakini inajuzu pia kuwa an ni mukhaffafa min athqil, ismu yake ni mahdhufu, annahu la ta'budu illa Allah. Kwa la ni nahia, kwa vile inavyosema kwamba inajuzu kuwa habari ni inshai, kwa habari ya anna hapa itakuwa ni inshai. Umeelewana? Kwa ikiwa ndivyo basi wanistaghfiru rabbakum, hii nayo itakuwa ni mufassira, ile ikiwa mufassira, na hii itakuwa ni mukhaffafa min athqila, ile ikiwa ni mukhaffafa min athqila. Sawa. Wanistaghfiru rabbakum min ashirki, na kwamba mtakeni msamaha bwana wenu na shirki, au na kwamba mambo yalivyo, mtakeni msamaha bwana wenu na shirki. Njia hizi tulizopita zote zinaishiria la iwe ni nahia, lakini yajuzu pia kwa la kuwa ni nafia, kwa kujalia kwamba an ni masdaria, kwa ile taabudu ni majuzu mansubun bi an, la ni nahia. Kwa hiyo anastaghfiru an nayo itakuwa ni masdaria vile vile, na kama inajuzu kuingia an masdaria katika fi'li amri ya nasema qauluhu anistaghfiru rabbakum fihi wajhani ahaduhuma annahu atfun ala anil ula sawaun kana la ba'da an nafyan au nahyan fataudu tilka alawjuh almanqulatu ila anna hadhihi Ila an hadhihi nakili au sio? Kwa anasema kwamba istaghfiru rabbakum minashirki, mtakeni msamaha Bwana wenu na shirki. Kile itakavyokuwa ile ya kwanza na hii ya pili. Ndio maana hapa akasema fihi wajihani, ahaduhuma annahu atfun ala anil ula sawaun kanat la ba'du ba'da an nafya au nahya fataudu tilka alawjuhu almanqulatu ila an hadhihi, aujuhi za an zilizotajwa kule zitarudi kwenye an hii pia vile vile. Sawa ustaz. Wajihi wa pili asema wathani yakuna mansuban ala al-ighra'i qala Zamakhshari fi hadha alwajhi wa yajuzu an yakuna kalaman mubtada munqati'an amma qablahu ala lisani nabii sallallahu alayhi wasallama ighra'an minhu ala takhsisi llahi ta'ala bil ibada. Asema wanistaghfiru rabbakum min ashirki thumma tubu irji'u ilayhi bitaa, kisha rejeeni kwake Bwana wenu kwa taa. Yumattikum mataan hasana, atawastarehesheni kustarehesha kuliko kuzuri. Tukisema kwamba mataan ni ismu masdari ya yumattiu, kwa itakuwa mataan kustarehesha, au tukiacha katika maana yake tutasema yumattiukum mataan hasana, atawastarehesheni kustarehe kuliko starehe iliyo nzuri, fi dunia, hapa duniani. Kwa maana mkimtaka msamaha Mwenyezi Mungu na mkarejea kwake hapa duniani, atawastarehesheni starehe nzuri, bitibi aishin wa saati rizqin, kwa uzuri wa maisha na ukundufu wa riziki. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, si ndio? Wayarzuqhu min haythu la yahtasib. Kwa kama mtu utaishi hapa duniani kwa kumcha Mwenyezi Mungu na kutaka msamaha kutokana na makosa yako, basi riziki yako itakuwa nzuri, maisha yako yatakuwa mazuri, riziki itakuwa nzuri, basi ikiwa nyingi, ikiwa chache. Unaweza ukawa na riziki chache lakini ina baraka, riziki chache lakini moyo umepewa utulivu kwa riziki chache ile na umekinai, kuliko mwenye riziki nyingi isiyo na baraka na moyo haujakinai kutokana na riziki hiyo. Naelewana? Laisa alghina an kathrati al-ard walakinna alghina ghina an-nafsi. Kwa katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anampa mwenye kumcha Mungu na ule utajiri, kujikwasia kwa nafsi. Fa in tawallau. Naam Sheikh. Wasemaje ustazi wetu? Kustarehesha. Tukisema ni ismu masdar ya yumatti mataan hasana, itakuwa ni kustarehesha kuliko kuzuri. Mushkeli nini ustazi wetu hapo? Naeleka eh? Manaongeza faida kwamba mataa sasa itakuwa ni ismu shay'i ila ajali musamma, mpaka muda maalumu, huwa almaut, ni wakati wa kufa huo. Wayuti kulla dhi fadlin fadla, na atampa akhira kila mwenye fadli fadli yake. Hapa duniani atawastarehesheni kustarehesha kuliko kuzuri, lakini akhira atampa kila mwenye fadli fadli zake. Kulla dhi fadlin fil amali, kila mwenye fadli katika matendo, kwa maana mwenye matendo bora, anayetenda matendo bora hapa duniani atampa fadla.
Fadhili zake, maana jazaahu, malipo yake. Kwa tunaweza tukafasiri wayuti kulla dhi fadlin fadla, na atampa kila mwenye amali njema malipo yake. Sawa. Wa in tawallaw, na mkiacha kuamini, fa inni akhafu alaikum adhaba yaumin kabir, hakika mimi nawaogopeeni nyinyi adhabu ya siku iliyo kubwa. Haya maneno yameteremka, Mwenyezi Mungu kayateremsha, sio? Sasa anayeogopea adhabu kubwa ni nani? Manake haya ameyateremsha Mwenyezi Mungu kana kwamba amwambia Mtume ayaseme, awaambie watu wake katika kuyafikiliza, kama vile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndivyo eh? Kateremsha Mwenyezi Mungu ile, wala hakuna mahali ambapo Mtume kaambiwa aseme, bali ni alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, alafu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Ndo haya sasa eh? Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fusilat min ladun hakimin khabirin alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun mubin nadhirun wa bashir wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, mpaka wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Kwa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwa ulimi wa mtume awaambie watu wake wa in tawallaw, mkiacha kuamini mkapa miongo, fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir, basi hakika mimi nawaogopeeni adhabu ya siku iliyo kubwa. Fi tawallaw, wasema fihi hadfu ihda taaini, asili yake tatawallaw ni mudhari wa tawalla. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir, huwa yaumul qiyama, ni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema ni siku kubwa, ni kwanza ni adhabu, halafu ni ya siku iliyo kubwa, manake adhabu hiyo ni kubwa sana. Ilallahi marji'ukum, ni kwa Mwenyezi Mungu tu marejeo yenu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Wa minhu thawabu wal adhabu, na ni katika kitu anachokiweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo na adhabu. Asema wanazala kama rawahu al-Bukhari an Ibn Abbas fi man kana yastahi an yatakhalla au yujamia. Imeteremka aya hii kama alivyotaja Imam Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas, maana Ibn fi man kana yastahi an yatakhalla, kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanaona haya au mtu ambaye alikuwa anaona haya an yatakhalla, kukidhi haja au yujamia au kujami, fayufdhia ila samai, akakaa bila kujistiri chini ya mbingu au chini ya anga. Kwa maana mtu ikawa anajami, alafu sasa ikawa kuwazi juu aonekana. Ibn Abbas asema kana unasu yastahiyuna an yatakhallau ila samai wa an yujamiu fayufdhu ila samai, fanazala, ikateremka aya hii, ala innahum yatnuna sudurahum liyastakhfu minhu, ehe, hakika wao wanavikunja vifua vyao ili kujificha naye Mwenyezi Mungu.
Ala hina yastaghshuna thiyabahum, zamani wanazivua nguo zao. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yulinun, anajua Mwenyezi Mungu, yani wakati wanazifunika nguo zao yastaghshuna thiyabahum, wanajifunika nguo zao. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yulinun, anajua wanachokisirisha na wanachokidhihirisha. Hapa Aljamal ana maneno amesema, asema watanzilu alayati ala hadha alqawli baidun jidda, kuiweka hii aya juu ya kauli hii iko mbali sana, kwamba kilichokusudiwa katika hii aya ni mtu kuona haya kuwa akidhi haja au afanya jimai atakaa uchi kuelekea upande wa mbinguni. Tukisema kukaa uchi kuelekea upande wa mbinguni, maanake ni kuwa aonekana huko juu, hakuna kizibo kilichomziba. Asema hii aya kusema kwamba maana yake hasa ni hiyo, ndio kilichotajwa hicho, ni baidi sana, liko mbali sana hilo. Kwa nini? Lianna listihyaa min aljimai wa qadai lhajati fi hali kashfi laurati ila jihati samai amrun mustahsanun shar'a, kwa kwamba kuona haya kutokana na kujamii na kukidhi haja uchi, kufunua uchi kuelekea upande wa juu ni jambo lenye kuonwa zuri kisheria. Fakaifa yulamu alaihi fa'iluhu wa yudhammu, vipi alaumiwe mwenye kulifanya hilo na atajwe? Maanake ukiangalia hapa hii ni kama lawama. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Naona kabisa kwamba hii itakuwaje? Sawa, kwa sema hili ni jambo mustahsan, litakuwaje jambo kama hili lilaumiwe? Sasa hapa kuna maelezo kidogo ya Al-Qurtubi, anasema nazalat fil Akhnas ibn Shariqi wa kana rajulan hulwa al-kalami hulwa al-mantiqi. Hii imeteremka kwa sababu ya Akhnas ibn Sharik. Huyu bwana alikuwa ni mzuri wa maneno, mzuri wa mantiki, tamko yake. Yalqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima yuhibbu, anakutana na Mtume anasema naye kwa kile anachokipenda Mtume. Wayantawi lahu biqalbihi ala ma yasuu. Naelewa? Kwa sasa huyu hakuwa muumini manake, kwa vile akikutana na Mtume asema maneno mazuri, alafu akiondoka hapo aenda msema vibaya. Kwa yathnuna sudurahum, wanavikunja vifua vyao kwamba katika nyoyo zao kuna mabaya, lakini wanasema mazuri. Halafu akisema hina yastaghshuna thiyabahum, ni kwamba katika huko sasa kuficha ni kukunja yale yaliyo katika vifua vyao, maanake na kule kujifunika zile nguo zao, yale kule kuficha kule kumefanywa kama vile ni nguo zile. Kwa sasa hapa Al-Qurtubi yeye amekuja na sababu hiyo ile pale, pamoja na kuwa ameisema Ibn Abbas na ipo katika Sahihu al-Bukhari, lakini ukiangalia kana kwamba haiendani kulaumiwa mtu kwa kuwa na haya.
Kana kwamba sasa mtu atakiwa ajiache uchi tu ndio inavyotakiwa, yani kwamba wewe kama uko kwenye jimaa hakuna kujifunika. Wewe kama kuna uwezekano basi hata kukidhi haja ukiwa unajistiri stiri, acha tu. Sio ambaye ukikidhi haja hata ile nguo uinyanyue kidogo kidogo, mpaka ukifika chini ndio umeinyanyua kabisa, na ukimaliza uiteremshe kidogo kidogo, si ndivyo? Sasa mbona mtu alaumiwa kina yastaghshuna thiyabahu? Kwa sasa hii Aljamali ameipinga kwamba ni baidi, na hata Ibn Abbas pia ana kauli nyingine asema yufuna ma fi sudurihim min ash-shahnai wal adawa wa yudhhiruna khilafahu. Umeelewana? Alafu vile vile qila fil munafiqina wa qila fil munafiqin, na yasema aya hii imeteremka kwa sababu ya wanafiki. Anasema Al-Qurtubi, wa qila nazalat fi ba'd al-munafiqina kana idha marra bin nabii sallallahu alayhi wasallama thana sadrahu wa dhahrahu wa ta'ta'a ra'sahu wa ghatta wajhahu. Alikuwa akipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukikunja kifua chake, maana huinama inama hivi kidogo, na huinamisha kichwa chake na akafunika uso wake ili asimuone Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fayaduhu ila al-imani, akamlingania kwenye imani. Haka maanahu kia maanahu an Abdullah ibn Shaddadi kwa falhau minhu minan nabii. Ikiwa tunasema imeteremka kwa sababu ya wanafiki, hicho ni moja katika visa vya wanafiki. Lakini kisa kingine asema waqila qala almunafiquna idha ghalaqna abwabana, wanafiki wanasema tukifunga milango yetu, wastaghshaina thiyabana, na tukajifunika nguo zetu, wathanaina sudurana ala adawati Muhammadi, na tukavikunja vifua vyetu juu ya uadui wa Muhammad, kwa maana tukaficha uadui katika nyoyo zetu. Faman ya'lamu bina, nani atakayetujua? Fanazalatil aya. Umeelewana? Kwa hiyo kila fil munafiqina itakuwa ni visa hivi viwili, na hivi vitakuwa havina mushkili. Lakini pia kuna kauli nyingine anahitaji Al-Qurtubi asema waqila inna qauman minal muslimina kanu yatanassakuna bisatri abdanihim wala yakshifunaha tahta samai. Jamaa katika Waislamu walikuwa wafanya ibada kwa kustiri miili yao wala hawaifunui chini ya mbingu. Fabayana Allahu ta'ala anna tanassuka mashtamalat alayhi qulubuhum min mu'taqadin wa adharuhu min qawlin wa amali. Ala kulli hali, sababu nuzuli kwa ni hii ya kuona haya sio mustaqimi. Asema ala innahum, ehe, zindukeni, hakika wao yatnuna sudurahum liyastakhfu minhu, wanavikunja vifua vyao ili kujificha na yeye, aillahi. Kama tukisema sababu nuzuli ni hao, ni huyo Akhnas ibn Sharikin au wale tuliosema Waislamu wanaotanasaki bisatri abdanihim, au yastakhfuna minhu liyastakhfu minhu, tukisema nazala fil munafiqina minan nabii sallallahu alayhi wasallam. Ala, zindukeni, hina yastaghshuna thiyabahum yataghattawna biha, wakati wakijifunika nguo zao, maana wakijifunika kwa nguo zao. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yulinun, anajua Mwenyezi Mungu wanaoyasirisha na wanaoyadhihirisha. Kwa hiyo fala yughni istighfa'uhum, hakusaidii kitu kujificha kwao. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyajua mno yaliyo katika nyoyo.
Ai bima fil qulubi, yaliyo katika nyoyo zao, hayo hizo nyoyo wanazoficha hiyo kufuru hiyo, ayajua yaliyo ndani yake. Wama min zaida, min ni zaida au kama wanavyoita wengine ni sila, imezidi litaakidi, kutilia nguvu, kuenea nafi ya kukanusha daba katika ardhi. Sema wama min dabatin fil ardi, na hakuna chochote kinachotambaa katika ardhi, illa ala Allahi rizquha, ila iko juu ya Mwenyezi Mungu riziki yake. Kwa hiyo hakuna kitu chochote alafu iwe riziki yake haikutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa akisema ma min dabatin fil ardi hiya ma dabba alaiha, ni kile kilichotambaa juu ya ardhi. Kutambaa juu ya ardhi kwa maana ya kutembea juu yake. Kwa sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema kwamba innahu alimun bidhati sudur, yeye ni mwenye kuyajua mno yaliyo katika nyoyo, katika kuzidi kuakidisha na kuweka wazi kwamba yeye Mwenyezi Mungu anajua vyenye kujulikana vyote, ndio akaleta jumla hii kwamba hakuna chochote kinachotambaa katika ardhi, hakuna kiumbe yoyote aliye ardhini ila ni juu ya Mwenyezi Mungu riziki yake. Na hiyo ni yani, na hii ni yugho ghainisiknagh. Anasema kwamba illa ala Allahi rizquha takafala bihi fadlan minhu, ikiwa chochote kilicho ardhini riziki yake ni juu yake yeye, manake avijua vyote vilivyo ardhini, asingeweza kuviruzuku vyote kama havijui. Unaelewana? Tena fadlan minhu, kwa fadhili itokayo kwake, si kwamba labda ile riziki Mwenyezi Mungu atukadiria riziki kwa sababu ya ihsani gani tuliyomfanyia au kazi gani au jambo gani. Takafala, amedhamini tu fadlan minhu. Kwa sasa hilo linafahamisha kuwajua wote, lakini alafu sasa anaweka wazi kabisa baada ya kufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu avijua vyote kwa mafuhumi ya hiyo kuwa adhamini riziki ya kila kitu. Sasa asema wayalamu mustaqarraha, na anajua mahala pake pa kutulizana, wa mustaudaha, na mahala pake pa kuwekwa amana. Mustaqarra wapi? Na mustaudaa wapi? Hapa yaalamu mustaqarraha ametoa tafsiri mbili Jalaluddin. Asema maskanaha fi dunya, makazi yake duniani. Kila kitu akijua kinapokaa na kinapoishi toka kabla ya kuumba, anajua hiki kitakwenda kukaa wapi, makazi yake yatakuwa ni wapi. Au asulbi, maskanaha fi dunya au sulbi, makazi yake duniani au katika uti wa mgongo. Kwa mustaqarraha ima ni hapa duniani au ni pale alipotulizana katika uti wa mgongo wa baba yake. Kila kilicho ardhini katika viumbe vinavyokwenda. Wa mustaudaha, na mahala pake pa kuwekwa amana, baada almauti, kama ikiwa ile maskanaha fi dunya, ikiwa makazi yake duniani, Basi mustaudaha baada almauti, baada ya kufa anajua mahala pake pa kuwekwa amana, ambapo ni kaburini, atazikwa wapi, na baada ya kuzikwa akafufuliwa atakwenda wapi? Peponi, motoni, pepo gani, moto gani? Kwa hiyo baada almauti ni iwapo ile ni maskanaha fi dunia au fi rahimi, au mahala pa kuwekwa amana katika uti wa mgongo, ikiwa mustaqarraha ni fi sulbi. Tumeelewana eh? Kwa maana hiyo sasa hapa katika hizi tafsiri kuna lafun wa nashrun murattabun. Maskanaha fi dunya, jambo lake baada almauti, au sulbi fi rahimi. Sawa. Na hii tumepita kwamba mustaqarra na mustaudaa ni ismu zamani na ni ismu makani eh? Yajuzu pia hii kuwa ni masdaru mimi, maana yake mustaqarraha istiqraruha, mustaulaha istidauha. Mwenyezi Mungu anajua kuwekwa amana, kutulizana kwake na kuwekwa amana kwake, vile kwamba sasa hiki kimewekwa amana mahala fulani, Mwenyezi Mungu anajua. Kullun fi kitabin mubin, yote hayo kila moja katika yaliyotajwa fi kitabu mubin, ni katika kitabu chenye kuweka wazi. Ni kweli sulbi, mtu anakuwa katika uti wa mgongo baba yake anapokuwa katika maisha ya dunia, lakini yeye hajawa duniani bado. Akitoka katika uti wa mgongo sasa ndo anakuwa duniani, lakini kabla anakuwa yeye huko katika uti wa mgongo alipo, wala hayuko katika kuishi. Maanake tukisema dunia, maanake ni haya maisha yetu tunayoishi haya ndio dunia, pamoja kwamba huwa ikatwalikiwa dunia kwa ardhi, huwa ikatwalikiwa pia, lakini kama fi dunia wal akhirah, maanake katika maisha ya sasa na maisha ya akhira. Kharajta alayhi min ad-dunya wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah. Kumbuka ahadi uliotoka juu ya ahadi hiyo katika dunia, maana katika haya maisha yetu haya. Kwa hiyo anapokuwa katika sulbi anakuwa bado hajaingia katika haya maisha. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Hapa akisema kullun fi kitabin mubin, asema bayyinun bayyinun huwa lawhul mahfuz. Kitabu hicho ni lawhil mahfuz, ndio kitabu mubin. Kwa maana haya yote haya yameandikwa katika lawhil mahfuz. Baada ya kutufahamisha kwamba anayajua, basi pia anatufahamisha kwamba ameyaandika katika lawhil mahfuz, pamoja na kwamba aliyajua kabla hayajaandikwa katika lawhil mahfuz. Sababu lawhil mahfuz ni kiumbe ameumbwa, amezuka, na ujuzi huu ni watoka azali au kuzuka. Nasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, naye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi katika siku sita. Wa kana arshuhu ala almai, na ilikuwa arshi yake juu ya maji. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwa ajili ya kuwajaribu nyinyi ni upi wenu ni mzuri zaidi kwa matendo. Anaelekea Mwenyezi Mungu anahamia Katika kutolea habari namna nyingine ya uwezo wake, baada ya kueleza ujuzi, ukarimu wake, namna anavyowaruzuku waja na namna anavyojua vitu, kila kitu mahala pake na alivyoviweka katika lauhi mahfudh. Sasa anaingilia katika kutaja kuumba mbingu na ardhi. Anasema huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, naye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi katika siku sita. Manake na vilivyo katika mbingu na ardhi, katika wanyama na vyakula na kila kitu. Naelewa na Awwaluha al-ahad wa akhiruha al-jum'a, ya kwanza yao ni Jumapili na ya mwisho yao ni Ijumaa. Aljama anasema hadha mushkilun jidda idh la yataayanu al-ahad wala ghayruhu min al-ayami illa inda wujudi al-ayami bil-fi'li wa fi tilka al-hali lam yakun zamanun qattu fadlan an tafsilihi ayaman fadlan an takhsisi kulli yawmin bismi. Mushkeli huu unakuja kwamba Mwenyezi Mungu kabla hajaumba mbingu na ardhi na vilivyo ndani yao, zama zisingeweza kupatikana. Hapo ilikuwa ni kabla ya kuumba zama. Sasa akiambiwa kaumba katika siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, Ijumaa hiyo imejulikana vipi wakati hakuna zama? Achilia mbali kuwekwa siku, achilia mbali hiyo siku sasa kuitwa Jumamosi na Jumatatu. Waljawabu alladhi taqaddama min anna almurada fi qadri sittati ayamin la yadfau hadha alishkala wa innama yadfau alishkala alakhar wa huwa annahu lam yakun thamma zamanun. Jawabu ya kwamba kaumba katika muda unaolingana na siku tatu na siku sita, hili jawabu linaondoa ishkali ya kutokuwepo zama. Zama hazikuwepo, masiku hayakuwepo, lakini hivi vitu vyote kaviumba katika muda ambao lau kungekuwa na zama zingelikuwa siku sita. Haya, je, sasa hii kuweka wazi kwamba ni Jumapili mpaka Ijumaa twaipataje hapo? Kuipata bado ni mushkeli. Nafikiri tumeelewana. Haya, inshallah tutazidi kucheki na kuangalia kwamba ishkali hiyo yaondoka vipi, ya kuweka wazi kwamba hizo siku ni kuanzia siku gani mpaka gani, yaondokaje? Ama ishkali ya siku sita hiyo haina shida, bikadri dhalika zaman, kwa kiasi kinacho ambacho kungekuwa na zama. Na arshuhu ala almai biitibari ma, kwa kuzingatia kile ambacho umefungamana na hicho ujuzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye alijua Jumamosi na Jumapili kabla ya kuumba zama. Bado mushkeli upo. Yeye Mwenyezi Mungu kaijua Jumamosi na Jumapili, lakini hajaiumba sasa. Si hajaiumba bado Jumamosi na Jumapili. Sasa mbona tena kaanza kuumba Jumapili mpaka Ijumaa, Jumapili ambayo hajaiumba? Alipoumba mbingu na ardhi akaweka jua, zama zikapatikana, siku zikapatikana na nyusiku. Hajaumba sasa, mbona ambiwa kaanza Jumapili?
Asemaje?
لأن كل شيء كان أو يكون ولم يكن إلا على أنه أحد. فالمعنى أولها الأحد الذي علم الله أنه يكون.
Walmaana
فالمعنى أولها الأحد الذي علم الله أنه
walmaana al-ahadu alladhi
علم الله أنه
alimahu Allah annahu yakunu ahad. Basi inshallah kwa pale alipojua kwamba hii Jumapili kaanzia tena mpaka ile aliyojua kwamba itakuwa Ijumaa hii. Basi pia kiakili inaweza ikaja hivi, kama kaumba Jumapili mpaka Ijumaa, si ndio? Halafu baada ya kumaliza kuumba ikawa tayari siku zama zishapatikana na siku zishapatikana. Kwa maana yake basi ikaanza Jumamosi, siku ya saba hiyo Jumamosi katika zama. Baada ya kuwa zama zishapatikana, basi ikawepo Jumamosi. Ilipokuwepo Jumamosi siku nzima hiyo, baada ya kuumba na keshaumba siku sita, ina maana iliyopita ni Ijumaa. Kwa hapo tunaweza pata wajihi wa kuwa alianza kuumba Jumapili kwa sababu zama ya kwanza kudhihiri ni Jumamosi. Ilipoanza kudhihiri Jumamosi, ya pili yake ni Jumapili. Alafu ziko sita hizi ambazo hazikudhihiri kabla ya Jumamosi, basi itakuja kwamba alianza Jumapili. Si itakuwa tumeeleka vizuri eh? Kwa hiyo hapo hii nadhani litakuwa liko wazi zaidi hili. Itakuwa liko wazi zaidi kwamba alipomaliza kuumba tu zama zishapatikana, ni siku gani? Jumamosi. Basi sasa kama kuna siku sita hizo zilizopita kabla ya kuumba, basi itakuwa ya kwanza Jumapili mpaka Ijumaa. Sasa iko sawa? Nakuuliza bwana, wewe jibu tu, itakuwa hujasema wewe umejibu tu. Ogopa ushehe kama nini bwana, wakati ushakuwa shehe. Tumeelewana eh? Anasema wakana arshuhu ala almai, na iwe arshi, na ilikuwa arshi yake juu ya maji, maana kabla khalqihim ilikuwa juu ya maji. Wa huwa ala matni rih, na maji yalikuwa juu ya kizuizi cha upepo, kwa maana alikuwa yamezuiwa na upepo, yale maji yako juu ya upepo, maji yako juu ya upepo, arshi ya Mwenyezi Mungu iko juu ya maji. Sawa. Sasa kuwa juu ya maji, je, ilikuwa maji yameibeba arshi? Hapa anasema ai lam yakun bainahuma hailun illa annahu kana mawdu'an ala matni alma'i. Asema bal huwa fi makanihi alladhi huwa fihi alana wa huwa ma fawqa as-samawati as-sab'i wal ma'u fi al-makani alladhi huwa fihi alana huwa ma tahta al-aradina as-sab'i. Kwa isije ikaeleweka kwamba wakana arshuhu ala almai, kwamba arshi ilikuwa imebebwa na maji. Hapana, sio hivyo, bali ni kwamba kati ya maji na arshi hakukuwa na kizuizi chochote kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Ni kama sasa hivi tukisema as-samawatu ala al-khalqi, si kwamba tumebeba mbingu sisi, ila zi juu yetu. Kwa ndo arshi ilikuwa juu ya maji, kwa maana hakuna kizuizi kati ya arshi na maji Lakini vyote hivyo vimeumbwa, maji na arshi vimeumbwa pia. Sema ni kwamba vimeumbwa kabla ya mbingu na ardhi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kaviumba hivi, hapo akiviumba hakuwa amekaa juu ya chochote, sio? Hakuwa juu ya chochote. Basi Mwenyezi Mungu hayuko juu ya ardhi ya arshi leo, wala hayuko juu ya chochote, sababu hana mabadiliko. Kwamba sasa Mwenyezi Mungu kabadilika, sasa katengeneza kiti chake hicho, kakaa mwenyewe arshi yake hiyo, kapata makazi sasa. Hapana, umeelewana eh? Ehe, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kuwajaribu nyinyi ni ulipi wenu ni mzuri zaidi kwa matendo. Hiyo liyabluwakum asema mutaalliqun bi khalaqa, ay khalaqahuma wa ma fihima manafia lakum wa masaliha. Ndiyo ameumba mbingu na ardhi na vilivyo ndani yao, hali ya kuwa ni manufaa yenu na maslahi yenu. Liyakhtabirakum, ili kuwajaribu nyinyi. Ayyukum ahsanu amala ay atwa lillahi, ni upi wenu ni mzuri zaidi kwa matendo, maanake ni upi wenu mwenye kumtii zaidi Mwenyezi Mungu. Wala in qulta, na hapa ukisema e Muhammad, ya Muhammad, lahum, ukiwaambia innakum mabuthuna min ba'di almauti, hakika nyinyi ni wenye kufufuliwa baada ya kufa. La yaqulanna alladhina kafaru, wataapa, watasema Wala in qulta, na hapa ukisema e Muhammadi, innakum mabuthuna, hakika nyinyi wenye kufufuliwa min ba'di almauti, baada ya kufa. La yaqulanna alladhina kafaru, watasema wale ambao wamekufuru, in hadha illa sihrun mubin, haukuwa huu ila ni uchawi ulio wazi. In hadha alquranu natiqu bilba'thi, haikuwa hii Qur'ani inayotamka kufufuliwa. Au alladhi taquluhu, in hadha alladhi taquluhu, hayakuwa haya uyasemayo, illa sihrun mubin, ila ni uchawi ulio wazi. Bayinun, wa fihi qira'atu, wa fi qira'ati sahirun, in hadha illa sahirun mubin. Walmusharu ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuishiriwa atakuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tukisema kwamba in hadha ni Qur'ani, in hadha illa sihrun mubin, itakuwa basi musharu ilaihi kwa hadha ni ima Qur'ani au kile anachokisema huyo msemaji ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tuendapo na qiraa cha in hadha illa sahirun mubin ambacho ni qiraa cha Hamza na Kisai, tukienda na qiraa hicho itakuwa in hadha ni mtume, hakuwa huyu Muhammadi illa sahirun mubin, ila ni mchawi mwenye kuweka wazi uchawi wake. Kinayatun ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Mfahamiana eh? Wala in akharna anhum aladhaba, na hapa tukiichelewesha kuiepushana wao adhabu, ila ummatin ma'duda, mpaka nyakati zenye kuhesabika. La yaqulunna ma yahbisu, watasema nini kinachoizuia hiyo adhabu. Wala in akharna anhum aladhaba ila majii ummatin awqatin ma'duda, tukiichelewesha kuiepusha na wao adhabu mpaka kuja nyakati zenye kuhesabika. La yaqulunna istihzaan, watasema kwa kucheza shere, ma yahbisuhu ma yamnauhu minan nuzuli, nini kinachoizuia hiyo adhabu kuteremka? Qala taala, ala, zindukeni, yauma yaatihim, siku itakayowajilia adhabu, laisa masrufan anhum, haikuwa ni yenye kuepushwa na wao, madfuan wahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, na yatawashukia yale ambayo walikuwa wakiyacheza shere. Sawa, basi na tuishie hapa inshallah.
الحمد للرحمن ذي الفضل والإحسان حمدا كثيرا جما يفوق عد النعماء، ثم صلاة الله على رسول الله وآله وصحبه وكل من قد ربي مع السلام الدائم ما هبت النسائم. وصدقنا دعاوي نرائي الخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر.
وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، عالي سري وأخفى، مستجيب الدعوات. ربي فهمنا علوما برسول الله، واحلل المشكل.
Allahumma la tamnana anil ilmi bimani wala taqta'na anhu biqati. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo bana pana karatasi za kufunga.